Kutokana na mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang' hadi kufikia sasa miili iliyopatikana ni 87 na yote imeshatambuliwa na ndugu zao na kuchukuliwa tayari kwa mazishi. Kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali na kusema serikali inatoa mkono wa pole wa shilingi milioni 1 kwa kila mwili, taasisi mbalimbali za serikali zimeendelea kutoa misaada kwa waathiriwa kama mamlaka ya bima nchini TIRA ambao leo wamefika Hanang' na kutoa misaada yao.
Mimi naitwa Baghayo Saqware, ni kamishna wa bima, na sisi kazi yetu ni kusajili na kutoa leseni kwa makampuni ya bima yanayotoa huduma za bima nchini. Tumefuatana na mwakilishi wa mwenyekiti wa chama cha makampuni ya bima, anaweza kujitambulisha baadaye, lakini na mkurugenzi mtendaji wa chama cha watu wenye bima nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumeguswa, tunapenda kuwapa pole wananchi wote wa Hanang' kwa yaliyotokea, na tumekuja na pole yetu ikiwemo unga, mafuta, sukari, sahani, nguo na baadhi ya bidhaa muhimu ambazo tulielekezwa kuzileta. Ni kama unavyoona tumekuja na gari yetu hapa ina vifaa vyote: chumvi, nguo, mafuta na maharage na mengine, mchele. Lakini kwa ufupi tumekuja na vifaa vifuatavyo: mchele kilo 2400, Association of Insurers wametoa kilo 2000, TIRA wametoa kilo 400, maharage tumekuja na kilo 1200 ambapo association yetu imetoa kilo 1000, mamlaka imetoa kilo 200. Tumekuja na sukari kilo 100, chupa za chai 72, mafuta ya kupikia lita 1080. Tumekuja na makopo ya maziwa ya unga 48, unga wa lishe kilo 22, sahani 204. Tumekuja vile vile na vikombe 202, sabuni za usafi lita 60, sabuni za kunawia mikono chupa 72, sabuni za miche 400, nguo za kuvaa begi 5 zenye kilo 75 na chumvi pakti 1200. Tunaye heshima kuwakabidhi na tunashukuru sana serikali yetu kwa kutuelekeza namna bora ya kutoa misaada, lakini tunashukuru ofisi yako kwa kutupokea kwa haraka, na kwa niaba ya sekta ya bima tunapenda tena kutoa pole kwa wananchi wote wa Hanang', wafiwa wote na majeruhi wote, tunawaombea waweze kupona haraka, Mwenyezi Mungu awajalie.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kukushukuru sana Kamishna wa Bima, lakini pia mkurugenzi wa Umoja wa Makampuni ya Bima pamoja na mwenyekiti kwa msaada wenu mliotuletea hapa Hanang' kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Manake kama tunavyojua mafuriko haya yalivyotokea, Mheshimiwa Rais alianza kuchukua hatua kadhaa ili kuwafanya wananchi waliopata madhara wawe na mahitaji yote ya msingi. Na sasa na nyinyi leo mmekuja kumuunga mkono kwenye hatua zile ambazo alizozichukua Mheshimiwa Rais kwa kuleta mahitaji ya msingi kama sabuni za kunawia mikono, dawa za chooni, madishi, majaba ya kuhifadhia maji, mchele, maharage, sukari, mafuta ya kupikia, maziwa ya watoto, unga wa lishe na vitu vingine ambavyo sijavitaja ambavyo mmeviwasilisha. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mahitaji haya yanaenda kuwasaidia wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko na yataenda kuwasaidia na kwenda kuongeza nguvu. Tunawashukuruni sana kwa niaba ya serikali kwa mchango huu mkubwa. Ninajua mmesafiri, mmetoka umbali mrefu, lakini kwa hiki mlichokileta kule tu kuja nyinyi wenyewe kwa kutoka mbali tunawashukuru. Mngeweza kuja mikono mitupu na kuja kusema pole, na tungewashukuru kwa sababu pia nako kuja kupokea neno la shukrani, kutoa pole, Nayo inahitaji pia shukrani. Lakini nyie mmeona msije mikono mitupu, mje na mahitaji haya ya msingi kwa ajili ya waathirika wetu wa mafuriko. Nachukua nafasi hii na washukuruni sana, na mahitaji haya yatasambazwa katika vituo vyote ambavyo tumewahifadhi waathirika, lakini pia na yatazidi kuwafikia wote ambao hata wale ambao wako makambini. Kimsingi tunawashukuruni sana.
Asante.
Sina neno zuri sana la kusema zaidi ya kusema kwamba asanteni sana. Mahitaji haya yamekuja kuongeza nguvu. Asanteni sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo, kwa kuja kuwasaidia waathirika wa mafuriko hapa Hanang'. Asanteni sana.